Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkitupa moyo hivyo tunaenda kutafuta mengine ya kuleta. Awali ya yote tumshukuru Mungu kwa neema zake mbalimbali anazotuwezesha kufanya mambo kadhaa, ikiwemo leo kukutana hapa kwa madhumuni ya kufungua mradi huu. Ndugu zangu, maji ni uhai, maji ni kama hewa. Yana umuhimu mkubwa sana katika maisha ya wanadamu, wanyama, mimea na uboreshaji wa mazingira. Maji ni muhimu sana. Hivyo ni matumaini yangu kuwa mradi huu utakuwa suluhisho la upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama, ambayo ukosefu wa maji hayo ulikuwa ni kero kubwa sana katika eneo hili la Misenyi, lakini kata hizi mbili za Kyaka na wapi? Kasambia. Ndugu zangu, mradi wa maji wa Kyaka Bunazi ni mradi wa kisasa ukilinganishwa na miradi ya miji mikuu ya baadhi ya wilaya na hata miji mikuu ya baadhi ya mikoa ya Tanzania. Huu ni mradi mkubwa na wa kisasa. Waziri wa Maji na Katibu Mkuu wake wameeleza kitaalamu juu ya ujenzi wa miundombinu wa mradi huu, lakini pia na gharama za utekelezaji wa mradi huu. Lakini niseme mambo hayo yanaonesha jinsi serikali inavyoendelea na jitihada zake za dhati za uwekezaji katika miradi mbalimbali, sio tu ya maji lakini mbalimbali inayoleta maendeleo hapa nchini. Lengo ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii zinazohitajiwa na wananchi. Katika kutimiza azma hii, sisi serikali tutaendelea kutekeleza miradi mbalimbali kuhakikisha kuwa wananchi wote wanapata huduma zinazotakiwa, ziwe za elimu, ziwe za afya, ziwe za maji, ziwe za umeme na huduma nyingine zinazotakiwa. Kwa mnasaba wa shughuli ya leo ni huduma za maji. Kwa tutahakikisha wananchi wanapata huduma bora za maji safi na maji yenye usalama. Ndugu zangu, mradi huu kama ilivyoelezwa tumeujenga kwa fedha zetu za ndani kwa gharama ya jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 15.7 na utanufaisha zaidi ya watu 65,470 wa kata ya Kyaka na Kasambia. Msinishangae ulimi wa Kizanzibari mzito kweli. Pamoja na vitongoji vyake ambavyo watapata huduma ya maji safi na ya kutosheleza. Kukamilika kwa mradi huu, nami nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 mkandarasi na wasimamizi. Niwapongeze wahandisi waliojenga sehemu ya pili ya mradi huu. Sehemu ya kwanza imejengwa na mkandarasi, sehemu ya pili wahandisi wetu wa ndani. Lakini pia umesimamiwa na watu wetu wa ndani. Wizara ya Maji, kwa mara nyingine tena mmenifungua uso mama yenu. Juzi nilisema Wizara ya Maji mnafanya mambo mazuri, na leo kwa mara nyingine tena mmenikosha mama yenu. Asanteni sana. Sasa katika mambo haya mazuri ambayo yameshafanyika hapa Kyaka na kule Kasambia, najua wananchi watakuwa na hamu kubwa sana ya kuunga maji kwa sababu sasa yanapatikana. Kina mama wenzangu sasa watataka bomba la maji liweko pale nyumbani, na ndiyo maendeleo tunayoyataka. Kwa maana hiyo, ili tuende na ile spirit au msemo wa kazi iendelee, nikupe maelekezo Waziri wa Maji na Katibu Mkuu. Naomba muwakopeshe, sisemi muwape bure, muwakopeshe mamlaka za maji za maeneo haya shilingi milioni 500 ili iwape iwe ni nyenzo ya kuunga maji kwa wananchi kwa haraka haraka. Na hakika wananchi, pesa hizi zikitumika kuwaungia maji haraka haraka wananchi, wananchi sio bure, Natoa pesa hii ili mamlaka ziweze kufanya kazi kwa haraka haraka, lakini wale wanaoungiwa lazima walipe ili pesa ili irudi, na ndio maana nimesema pesa ya mkopo, ili mamlaka hii za huku wakirudisha hii pesa tunazipeleka mamlaka nyingine, wananchi waungiwe maji haraka haraka. Kwa hiyo fedha hii si ya bure, ni mkopo, ili mamlaka ziweze kufanya kazi haraka haraka. Wenye vitu wa bodi wananisikia na ni imani yangu watazisimamia zitumike vyema. Ndugu zangu, kama mlivyosikia, ujenzi wa mradi huu umegharimu fedha nyingi. Niendelee kuwasihi wananchi kuendelea kutunza miundombinu. Miundombinu hii ya maji iliyowekwa hapa, sisi tunaondoka tunakwenda maeneo mengine, wataalamu na mkandarasi anaondoka tunakwenda maeneo mengine. Wananchi nyinyi mpo hapa, na kuombeni sana, lindeni miundombinu hii, ilindeni ili huduma hii iwe endelevu, mpate maji leo, kesho na kesho kutwa. Msipolinda miundombinu mkaache ikiharibika, kumpata tena fundi kuja kurudisha miundombinu, mamlaka zitasema hatuna pesa ya repair, ni nyinyi mtakaokosa maji. Na waomba sana mlinde miundombinu hii ambayo imewekwa hapa. Lakini la pili, mlinde mazingira na mlinde mto Kagera, kwa sababu mkiuharibu, mkenda mkifanya shughuli za kibinadamu ndani ya mto au karibu ya mto, mto ukiharibika, mto ukikauka, huduma hii ya maji itakata, kwa sababu mategemeo yenu na yetu katika kutoa huduma hii ni mto Kagera. Kwa hiyo naomba sana mto Kagera iwe roho yetu, tukatunze mto kama tunavyotunza roho yetu. Naomba sana wananchi wa Misenyi na kote watakakopata maji, mto huu ukatunzwe ili huduma ya maji iwe endelevu. Swala jingine ni kwamba mmesikia gharama za maji. Kila tone la maji lina gharama kubwa sana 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 sana. Mahitaji ya maji yanahitajika nchi nzima. Nchi nzima, kila unakokwenda swala ni maji, ni maji, ni maji. Tumefanya kazi nzuri ya kupeleka maji mijini na vijijini, hatujamaliza. Nachoomba maji yatakayotumika yalipiwe. Lakini seme na watoto wangu wanaotoza bili za maji, msiwabambike wananchi bili za maji. Wananchi walipe maji jinsi wanavyotumia, wasibambikiziwe mabili kwa gharama za uendeshaji za maofisini kwenu. Kwa niwaombe sana wananchi, lipeni huduma ya maji pale mtakapopata maji ya kutumia majumbani. Hata wale watakaotumia maji kibiashara, na waomba sana mlipe bili za maji ili mamlaka hizi zipate uwezo ziende kufanya miradi upande mwingine. Si hilo tu, ili kuwe na fedha ya kuhudumia mradi wenu, wa kufanyia service matengenezo mradi wenu, ili maji yasikatike kutoka. Kwa niombe sana wananchi, tulipe maji. Ndugu zangu, kabla ya kumaliza, nitumie nafasi hii kuendelea kuwakumbusha kuchanja chanjo ya uviko. Maradhi haya yapo, yametupa unafuu. Sasa hivi kila unayemuona hana barakoa usoni, hakuziba mdomo wala pua, tunajida. Ukichanja hata ukipata unaendelea na shughuli zako.